Tarehe 15/8/2022 majira ya saa 1:45 asubuhi huko Ngezi katika msitu wa serikali tumemkamata mtuhumiwa anaitwa Ali Abdalla Nasor, miaka 45, mshirazi wa Kiu Ngezi Kiungoni, wilaya Micheweni, mkoa wa Kaskazini Pemba. Tulimkamata akiwa na keti 60 za madawa kulevya ambayo inatumiwa kama ni heroin. Mtuhumiwa huyo tumemkamata, yuko chini ya ulinzi wa polisi na tutakaposhirikiana na wenzetu kukamilika tutampeleka mahakamani. Lakini kwa siku hiyo hiyo ya tarehe 15/8/2022 majira saa 4:30 za asubuhi huko Mtemani, wilaya ya Wete, mkoa wa Kaskazini Pemba, pia tulimkamata kijana anaitwa Hafidhi Mkubwa Ali, miaka 30, Habeshi wa Mtemani Wete, ambao tumemkamata baada ya kumpekua, tumemkamata akiwa na kete 36 za madawa kulevya inayotuhumiwa kama ni heroin. Mtuhumiwa tumemkamata na taratibu zikikamilika atapelekwa mahakamani. Katika operesheni hiyo hiyo ya tarehe 15/8 majira ya saa 8 za mchana huko Raha, wilaya Wete, katika mkoa wa Kaskazini Pemba, pia tulimkamata kijana anaitwa Hafidh Ali Kombo, hatibu mshirazi wa Konde Upembani, wilaya ya Micheweni. Alipatikana na majani makavu yanayotuhumiwa kama ni bangi, mafurushi matatu makubwa, ambapo mtuhumiwa pia naye yuko seli ya polisi na taratibu zikikamilika basi atapelekwa mahakamani. Kwa wito wangu wananchi, kama ni vyema serikali yetu sasa hivi imejiandaa vizuri ili kuhamasisha vijana wafanye kazi za kujitegemea. Kuna mikopo mbalimbali, kazi za bodaboda, basi hizo ni kazi ambazo zimebarikiwa na serikali za halali kulikoni kujishughulisha na shughuli mbaya hizi za uuzaji wa madawa kulevya. Basi nafikiri wakifuata utaratibu wa serikali wa kujitegemea kwa kufanya kazi za halali wataepukana na shughuli za madawa kulevya. Lakini yote atakayejaribu kuchezea sasa hivi kuna mamlaka husika ya madawa kulevya, na sisi jeshi la polisi bado tunaendelea na ufuatiliaji wa madawa hayo, na yote atakayejihusisha na hayo basi tunamkamata na taratibu zinaendelea. Kuna yale masuala ya unyanyasaji wa jinsia ambapo inakuja kesi za kubaka, kulawiti, kutorosha na nyingineyo. Bado mkoa wa Kaskazini una baadhi ya kesi ambazo tunapokea kuhusiana na hilo. Mpaka hivi tunapozungumza leo tarehe 16 kuna kesi tatu ambazo zimeripotiwa hizi za kubaka, ambapo na watuhumiwa kwa bahati wote tumewakamata, na taratibu zikikamilika basi tutawapeleka mahakamani. Sasa ni vyema kabisa kwamba tunatoa elimu sana na wananchi kwa ujumla, wazazi tuhakikishe kama watoto wetu hususan hawa watoto wa kike wadogo, tusiwape nafasi ya kwenda kutembea au kwenda katika maeneo mbalimbali wakarejea usiku mkubwa katika majumba yao. Basi tukiweza kushirikiana hayo pamoja na madrasa zetu, mashule, kutoa elimu kwa watoto hawa, basi tunaweza kuepukana na pale ambapo tunapokamilisha kama kumkamata mtuhumiwa na taratibu zikiendelea, basi wananchi washirikiane kwenda mahakamani, kwa sababu mahakama zetu zinaendeshwa kwa utaratibu wa sheria. Sasa bila kupatikana shahidi ambaye sana ni victim mwenyewe wale ambao watendea wale akina mama, basi ni vyema kabisa wafike mahakamani watoe ushahidi ili serikali itoe adhabu kali kwa hawa ambao wanashiriki na kubaka. Sasa tukiweza kushirikiana na wananchi, basi ni vyema kabisa hawa ambao watendewa makosa pamoja na wazazi wao wawe tayari kufika mahakamani kutoa ushahidi. Msimu wa karafuu wa mwaka huu ambao 22-23 tayari umeanza katika maeneo mbalimbali ya Kaskazini Pemba. Kwa hivyo kwa ujumla natoa tahadhari ambao kwa watu ambao wanajihusisha na wizi wakati huu wa karafuu. Sasa ni vyema kabisa kwa wale ambao wanaomiliki mikarafuu katika mashamba au walokodi, basi ni vyema wakawa na tahadhari sana kuhusiana na wimbi hili la karafuu kipindi hichi, kwa sababu kuna wengine ambao wana kwenda wakati wa usiku wa kukata matawi, kukata miti ya mkarafuu ili kupata karafuu. Basi ni vyema kipindi hichi ile polisi jamii ambayo ya kushirikiana na nchi, basi ni vyema wakajikusanya katika mashamba yao, wakawekwa watu wanapita pita, kwa sababu karafuu ni mali na ni zao la taifa. Basi ni vyema kabisa kwa vile msimu wa karafuu huu, basi uanze utaratibu wa watu kuweza kulinda mashamba yao, na vile vile pale ambapo inapobidi kama wao wanapoanika karafuu zao, basi pia Wafanye utaratibu wa kuwa karibu na karafuu zao walizoanika, lakini na wale ambao wana katika majumba yao wanahifadhi, basi ni vyema wakahifadhi ndani zaidi, kwa sababu kuna tukio ambalo limetokea tarehe 14 mwezi wa 8 2022 ambapo kuna mtu ambaye ana karafuu zake kavu ambaye ameshazitayarisha kwa ajili ya kwenda kuziuza, akaziweka katika banda lake la nyuma ya nyumba yake. Matokeo yake majira ya saa 5 usiku katika maeneo ya Finya katika wilaya ya Wete, mtuhumiwa asiyejulikana aliingia katika nyumba hiyo na aliiba gunia moja la karafuu ambalo linakisiwa na thamani ya shilingi milioni 1, ambao mwenyewe hasa ni Salim Jadi Kadika, miaka 23, Albariki wa Finya. Kwa hivyo mtuhumiwa hatujamjua, lakini tunaendelea kufuatilia, na pale ambapo akipatikana mtuhumiwa huyo, basi taratibu za kisheria zitafuata.